Ni uchungu sana.
I was once in your massage parlor with a happy ending attended by a brown lady. Is she there? I don't remember her name.
And where?
At your massage parlor in Kilimani.
Where is that? Where is Kilimani?
It's in Kilimani.
Where exactly?
And near Dennis Priest.
See, the problem with you, you don't even sound like a Ghanaian, number one.
Yes.
The second thing, you sound primitive. The third thing, don't call this number if you don't know what you want. Do you understand that?
I know.
And let me explain something, the last one. You don't offer your
You see, hao watu wa massage washaambiana, washajua. Now they are very strict sababu wanajua ni brothels, they are running their brothels. Wacha nipige ingine iko nyuma yangu hapa.
Alright, naam, ladies and gentlemen, Geoffrey Mosiria amerudi tena Kilimani baada ya kuanika zile brothel zenye zinavunjia watu maboma. Guys, imagine Geoffrey Mosiria wakati alipigia hao mabrothel ama hiyo brothel yenye ilikuwa imeweka namba yao ya simu kwa bana fulani kwa street za Kilimani. Wacha nikuambie ladies and gentlemen, watu walicheka, watu walicheka. Na pia mimi wakati niliwaletea hiyo story, watu walianza kusema we Jackson, kwenda huko unafurahia sana, hii ndio sasa sekta yako, unaonekana unapenda sana ngono, unafurahia sana. Guys, hata sikufurahia, ni vile sasa Geoffrey alikuwa ameleta hiyo story, kwa sababu Geoffrey alikuwa amesema ni aje, mimi napenda sana sile, nataka tatu, sitaki moja, nataka nipigwe masaji na wanawake watatu, alafu nimalizie na happy ending. So happy ending, ladies and gentlemen, ni baada ya masaji unakojozwa, yani unakojozwa, yani unafanywa ukamu, unaona. Sasa Geoffrey Mosiria yeye anasema zile nyege alikuwa nazo ni nyingi sana, hazingeweza kukamuliwa na mwanamke mmoja, ndio kwa maana akasema anataka threesome. Threesome mnaelewa ni nini? Ni kukulana na wanawake watatu wote wakufanye umwage, unaona. Sasa ndio kwa maana mimi nikasema guys, wacha niongelelee hii story, unaona. Lakini lengo ya Geoffrey Mosiria kuanika hizo brothel ilikuwa ni kwa sababu wale wanaume wanaendanga kwa hizo mabrothel baada ya kufanywa massage na baada ya kufanywa wakam, kwa sababu wameambiwa sijui shot moja ni 3,000, massage ni 3,000. So imagine mwanaume anapoenda kwa hiyo nyumba afanyiwe massage na akojozwe na mwanamke mmoja, anaacha 6,000. So Geoffrey Mosiria alikuwa anataka wanawake watatu na hizo services zote ingemcost elfu ngapi? 18,000, unaona. So sababu ya Geoffrey Mosiria kuanika hawa watu ni kwa sababu hawa wanaume wanapo maliziwa massage alafu wanaanza happy ending, yani wanamalizia na furaha. Hiyo furaha Geoffrey Mosiria alikuwa anasema wanga inageuka inakuwa majonzi. Unaona kwa nini? Kwa sababu wakati hawa wanawake wanafanya ngono na wewe, inasemekana kuna hidden cameras zenye ziko kwa hiyo room zenye wanga zinarekodi kila kitu chenye huyo mtu anafanya na hao wanawake. Na wengi wa hao watu wanaendanga huko, wengi wanakuanga prominent people, ni matajiri, unaona. Sasa after wameshatoka pale, unakuta tu umetumiwa hiyo video na random people wakikuitisha pesa, na usipotuma pesa watatumia bibi yako. Sasa unaangalia, unaona usipotuma boma yako inaharibika. Sasa Geoffrey alikuwa anasema mabwana wanaingianga nyumbani wakiwa na hasira, wakiwa hawana furaha, na walitoka nyumbani wakiwa na furaha. Yote ni kwa sababu ya hizi mabrothel, unaona. So yeye anasema anataka hizi brothel zifungwe kwa sababu hata hizo mabana zimewekwa kwa street, ladies and gentlemen, huwa hazilipii ushuru. Mi hata nashindwa hizo stima zenye zinawakishanga hizo mabana pia, kwani huwa pia hazilipiwi ama namna gani? Unaona? Kwa sababu sisi tunajua Kanjo ndio ina run city, unaona? How comes hao watu wako na nguvu mpaka kushinda Kanjo? Hicho ndio kitu na ambacho, ladies and gentlemen, hatukuelewa, unaona? So Wakenya wanasema Geoffrey Mosiria, kwa sababu umekuwa ni mtu wa vitimbi, simama kiti moja, uchaguliwe na Wakenya, uwafanyie kazi, unaona? Kwa sababu wewe umeandikwa, lakini ile kazi unafanya, unafanya kazi kuliko hata vile na ambavyo unastahili, unaona? So guys, baada ya kuwaletea ile part 1 ya Geoffrey Mosiria akiwa Kilimani akianika zile brothel, Geoffrey Mosiria pia alirudi tena kwa mara ya pili kuenda tena kuanika zingine, lakini hawa watu waligutuka, waligutuka. Ni kama walitrend sana na wakaweza kushare hiyo video amongst themselves, unaona, wakasema Let us avoid huyo jamaa. So ni kama wakati alipiga akijifanya Mnigeria, ni kama alifanya nini? Ni kama aligutuka. So inasemekana kuna waganga fake pia vile vile wameweka mabana na zile mabango kwa streets. Wewe unapiga simu ati unasema unataka kurudisha mapenzi, unataka sijui kufanya nini, alafu una end up kupoteza pesa na chenye ulikuwa unataka utibiwe hakifanyiki, unaona? So ladies and gentlemen, mimi kama Jackson mbea wenyu guys, sitaki kupoteza wakati mwingi, nataka niwawekee hiyo video guys, kutoka mwanzo mpaka mwisho, alafu muweze kutoa maoni, muniambie Geoffrey Mosiria akoaje kwa hiyo sekta, unaona? Tumpatie maua yake kama angali uhai, kwa sababu si kila mtu my friend anaweza enda kwa street na aanike watu. Manake hawa watu, wacha nikwambie, uanga wana fight back. Hawa ni macartels my friend. Unadhani hawa watu zile pesa wanatengeneza ni ngapi? Mtu amechukua bana kama hiyo ya ngono ameweka kwa street, anakuambia tu direct ya kwamba kukam ni 3,000. Imagine, haogopi. Wewe unadhani huyo mtu ni nani? Hii nchi ya Kenya kuna wenye wana Iran guys, kuna wenye wana Iran, macartels. So thank you so much guys for listening. Please let us jump into the video, alafu tukutane kwa comment section au vipi? Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.
Leo nataka kueleza kwamba nimekuwa nikifuatilia hizi legal massage parlor, hizi brothels. In Kilimani tuko nazo zaidi ya 50 zina operate kwa Airbnb, na nimesema nitembee ni confirm. Most of them unatumiwa pin location, unaonyeshwa mahali zipo. Nataka ni hello, how are you?
Yeah.
I'm Demin from Ghana. I was once in your massage parlor with a happy ending attended by a brown lady. Is she there? I don't remember her name.
And where?
At your massage parlor in Kilimani.
Where is that? Where is Kilimani?
It's in Kilimani.
Where exactly?
And near Dennis Priest.
You see the problem with you?
Yes.
You don't even sound like a Ghanaian, number one. The second thing, you sound primitive. The third thing, don't call this number if you don't know what you want. Do you understand that?
I know.
Yeah, let me explain something, the last one. You don't offer your
You see, hao watu wa massage washaambiana, washajua. Now they are very strict sababu wanajua ni brothels, they are running their brothels. Wacha nipige ingine iko nyuma yangu hapa. Na wako na WhatsApp group. Namba yangu ni kama washapewa. 9 2. Mpaka wanajua clients. Oh. So, first I want to talk about the massage business that is illegal in Kilimani. Is actually brothels. Na tutaorganize a multi-agency operation, tuchukulie wenye hizo brothels hatua, kwa sababu we can't allow people to run illegal business in the residential areas, especially where people live, and most of them, they don't have licenses because their business, they know it's illegal. Mkiangalia wameweka mabango kwa barabara, na tangu nianze kuyamulika wamezing'oa, wamezitoa. Hapo awali kuna time niliziguzia wakatoa, na sasa hivi kuna wale bado wamebakisha kama hii Black Cherry massage. Wengi wao Wanafanya what we call prostitution ya ile ya kurun brothels, usherati. Wacha nitumie Kiswahili ndio TikTok na Facebook wasichukue. Ombi langu ni kwamba wenye hizi biashara, if your business is legal and you want to legalize it, but not brothels, massage that is run professionally, go to the county government of Nairobi, customer care service desk where I sit, will be able to assist you. Na nataka kuambia utafanya hiyo operation na maafisa wa polisi na maafisa wa county wa licensing na wale ambao wa trade. Hii biashara lazima tuichukulie hatua, lazima tuimulike, na tutakuwa tunaenda huko live. So kama mtu wako atakuwa huko anapatiwa hiyo happy ending, jua utapata mahali mzee amepotelea. Lazima tuokoe families. We have to save the generation, young people live in Kilimani. We have to protect families who live in Kilimani, because this cartel running this massage business is illegal brothels that are being operated in residential areas with posters all over. Most of these posters zinachanganya mpaka drivers wa pikipiki, wengine wanapata accident, wa magari wanaumia kwa sababu wameweka picha zenye ziko indecent, zinaonyesha uozo. So we cannot allow people to run business of brothels openly. Na sio hao tu, ni aje waganga pia. Kuna wakora wengine wanajiita waganga. Sasa wamebadilisha jina, si waganga anymore, wanajiita daktari. Wanasema mpaka wana solve financial problems. Hebu njoo. They solve financial problems. Signages ziko kila mahali. Nataka tu kuonyesha sample ndio hii. Ule anasema na solve mapenzi iliyopotea hapo, which love is lost. Wana solve return of lost items. Hiyo ni vipindi. Nyota, wanarudisha nyota. Miracle oil, lucky ring. Unapewa lucky ring. Lucky ring gani? Hii yote ni sinema, ni ukora. So to our people, please be careful. Hakuna mganga wa ukweli, hakuna daktari wa kienyeji wa ukweli. Hao wote ni mikora, wanatumia ushetani tu kuwadanganya na kuwaibia. Na pia hizi massage parlor hizi, nawaambia wale ambao umeolewa, mko na mabibi, please protect your wives. If you are married, a married man, don't go to these places, utaokota ugonjwa upelekee bibi yako. If you must do it, then request for permission from your wife to go and run this legal business if you have to do it. But I'm appealing that we all join hands to end these illegal businesses that are being operated. Mostly zinaoperatiwa hapa Kilimani, zingine ziko pale mitaani. Umesikia mwingine amesema kwenye hayo. So ni watu ambao wanajua ile kazi wanafanya. Halo.
Halo,
Habari mganga?
nzuri.
Mimi nyota yangu ni kama imepotea, nataka uirudishe.
Unajua aje imepotea?
Kwa sababu nilikuwa na pesa imepotea.
Ya ngapi?
Nilikuwa nashika biashara yangu ilikuwa inafanya natengeneza mamilioni ya pesa. Lakini kwa sasa nini? Kwa sasa
Unafanya biashara gani?
biashara ya duka ya kuimport vitu kutoka Uganda ya household items. Na kuna jamaa alikuja pale, alikuwa ni rafiki yangu, ni kama ndiye aliiba nyota yangu, biashara yake imenoga, yangu imeshuka.
Okay.
Ni kutembelea, unakaa wapi nikuone? Sababu niko na stress na depression inanimaliza.
Okay. Sasa mimi niko kwa ofisi na mbona unaongea uongo?
Siongei uongo, nakwambia ukweli.
Sikiza. Kuna haja ya kuongea uongo, maanake mimi umenipigia vizuri ni kenye uko unaongea ni uongo.
Sasa daktari, basi kama unaona ni uongo.
Mimi nimekuambia ni uongo.
Moja. So the message is out. Hizi poster zote ni za mtu mmoja ameweka hapo, nilikuwa nafikiria ni watu different.
Nimezipiga wote ni wakora. Eh? Washajua Mosiria ya korada yao. So nawaomba waganga mtoe hizi vitu zenu hizi uchafu. Ama mlipie. If you want to run your business professionally, go get licensed na those government agencies that license the businesses, especially this is kama uganga ni kweli. If you are doing a massage parlor which is professional without prostitution in it, hiyo Happy Ending, go and get registered, get licensed so that you do your business professional. But nataka kuhakikishia kwamba I'm going to lead an operation, an exercise ya kumaliza hii ukora, hii uwizi. Watu wanatapeliwa, unapata mtu anakuja kwako, anaona wewe uko na pesa, ni tajiri, anaenda kwa hao wakora, hao waganga. Wanajua mtoto wako ni mgonjwa, wanajua kuna shida fulani, wanaenda wanaambia mganga. Wakati sasa huyo jamaa anakuambia acha nikupeleke kwa mganga, ni sinema tu anakuchezea. You see? Hebu nione nani huyo anapiga, ni mganga nini? Hello? Yes. Hi. Oh yes. I was looking for a massage.
Right now we are in Lang'ata. We have our computer tuko Lang'ata.
Oh, mlitoka huku?
Eh, zile tuko hapo tuko Lang'ata.
Ah. Place gani Lang'ata mnitumie pini nikuje?
Mbona tunakuja lini?
Nataka kuja saa hii, nasikia mgongo inaumauma. So how much are you charging for massage?
Okay, at the moment, when you're in Lang'ata, I'm completely off the
Ah,
when you're not in Lang'ata.
I can drive to Lang'ata.
When you're there, then you can come.
Huh?
When you're there, you can come.
Ah, and do you still have a Happy Ending or
Yes, we offer the service.
Ah, Happy Ending is, I wanted to compare because there's another massage parlor here, but the problem is amekata. Amesema wana offer services zote mpaka Happy Ending. So I want to tell you, hata watu wa Lang'ata hapo mmetembelewa, kuna hiyo massage parlor ambayo iko na Happy Ending. Nimezitembea zote za Kilimani, nijua mahali ziko, nimezimap zote. So the time tutafanya operation na tutawaambia, tutakuja vile Yesu alirudi, na tukikuja tutakuwa live on camera, na tukikupata ndani mzee, lazima unajua hii ni biashara iko illegal, it's not licensed. They are operating from Airbnbs, some are operating from standalone buildings where they are running this illegal business. And I'm appealing to those who are running this kind of business, please do professional massage business without Happy Ending. You are killing families, you are killing marriages. And to our women, please go work on yourself, because you may find your man is running away to a massage because of the way you dress. Unavaa nguo imeandikwa senyenge ni ng'ombe na mkono kwa nyumba na bwana yako, what do you expect? Unavaa nguo inaandika ati imechorwa ile alama ya hatari, hiyo haiwezi furahisha mume wako. Wanawake pia vaa vizuri, pendeza wazee wenu, and also men. Ukitaka ku renew your marriage, just take a trip to Naivasha, ama kama uko Nairobi, enda na bibi yako huko mjibambe weekend, utakuwa umerudisha mapenzi kwa nyumba. Eh? But all that's just an advice, kwa sababu lazima niwapee huduma kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi. Ombi langu ni kwamba to those operating illegal brothels in Kilimani, Runda, ikuwe ni wapi, nawapea namba ya simu, mnitumie hizo details mahali zinafanyikia. Mtume tu video ya WhatsApp, chukua tu kutoka kwa apartment yako juu, tule tu wanaume wakati wanachukuliwa hapo wakiingia kwa hizo massage parlour hizo za brothels. 0707 946 783. Watu wangapi wako hapo TikTok?
1600.
1600. 0707 78 0707 946 783, 0707 946 783. Wacha tuanike hii uozo tuimalize yote. We save our society. We must protect the society we live in. Huh? Alafu those massage wameweka secret cameras.
They record you secretly while you are having the happy ending. Then they start extorting you. Be careful. Be careful not to fall into the trap of these cartels. They extort you immediately. Immediately they have noted, immediately they have obtained you, you have had your happy ending. What follows is extortion. So be careful not to be extorted by these cartels, by these thieves who are operating these kind of businesses without legal licenses. Na nataka kuambia hivi, nyinyi wenye hizi biashara, be licensed, pay the county government its dues. Go to customer care service, tukuje to inspect your business, you pay the licenses. Tutaanza kutembelea hizo biashara zenu. Niaje? Yes.
Yeah, mheshimiwa.
Vipi?
Yeah.
So I want to end, but before I end this live video, I want to tell those operators of those illegal brothels, your time is up. You better do professional business without involving the happy ending. Let people come get massage, they go home. And to our men, please, I know you might be having a problem. If you are not married, just marry. And if you have house problems in your house, look for your wife, go sit down with her, see a way you can renew your marriage. See a way you can renew your marriage. Ni hayo tu kwa leo. Stay tuned. Ile siku tutaenda live tukimulika hizo brothels, tutawaletea live live muone, na tutawaletea live live hata kama watakuwa kwa hiyo mpango, tutawaletea. Asanteni sana. End.